Naitwa Mfalme Julius Masubo Kambarage, Simba wa Vita, mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Mara. Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Mara inatuma salamu za pole kwa mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini Tanzania kwa kuondokewa Jenerali Msuguri. Aidha, Jumuiya ya Wazazi inatuma salamu vile vile kwa mwenyekiti wa wazazi wa taifa kwa kuondokewa na mshauri wa Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Mara Bwana Msuguri. Vile vile Jumuiya ya Wazazi inatoa pole kwa wananchi wote wa Butiama kwa kuondokewa na mzazi wetu, mzazi mwenzetu ambaye alikuwa ni mshauri mkuu wa Jumuiya ya Wazazi katika mkoa wetu wa Mara. Sisi kama Jumuiya ya Wazazi mkoa wa Mara tupata masikitiko makubwa sana baada ya kustaafu kazi mwaka 1988 ndio Jenerali Msuguri aliporudi nyumbani hakukaa tu kijijini akapumzika. Tunakumbuka Mheshimiwa Jenerali Msuguri alikuwa mshauri wa jumuiya ya vijana wilaya ya Musoma vijijini ambayo sasa ni wilaya ya Butiama. Wakati huo mimi nikiwa mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Butiama. Nilikuwa nikimfuata katika maeneo yake ya nyumbani. Aidha alikuwa akitembea katika maeneo mbalimbali kuja kushauri vijana wa wilaya ya Butiama, wa wilaya ya Musoma vijijini, kufanya shughuli za uzalishaji mali, kusaidia wazazi shughuli mbalimbali za nyumbani, akituhimiza kwamba vijana ndio taifa la kesho, akidai kwamba yeye sasa akastaafu, kwa hiyo vijana wana majukumu mengine. Kwa hiyo pamoja na kuwa jenerali na akastaafu, aliweza kukua pamoja karibu kabisa na vijana wa Chama cha Mapinduzi, akijua kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho chama tawala na ndicho chama kitakachoendelea kutoa kiongozi bora. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa alikuwa mlezi wa jumuiya ya vijana ya Musoma vijijini. Lakini vile vile Mheshimiwa Jenerali Msuguri pamoja na kuwa mshauri wa vijana, alipokuwa akija nyumbani akiwa kiongozi, akiwa jenerali wa majeshi, alikuwa akija na ndege ya jeshi ikitua Musoma mjini. Hapa Butiama, kati akiondoka aliwajulisha watu, jamani, naondoka kwenda Dar es Salaam. Yule yeyote anahitaji kusafiri kwenda Dar es Salaam, tunamuomba kama yupo tayari ajiandikishe, ndege ipo, kesho itaondoka. Kwa hiyo wananchi wa Butiama na wa Musoma vijijini waliweza kusafiri na kiongozi mkubwa. Hakujikuza kabisa. Alikuwa mtu wa watu, alikuwa akiishi na watu, alikuwa akiishi na jamii, alikuwa akishirikiana nao. Ndio maana watu waliendelea kumpenda siku zote na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ile ndege ya jeshi sisi tulizoea kuita Mkibagara, yani ni basi la kwetu. Kwa hiyo tulikuwa tunaulizana sisi kama vijana kwamba Mkibagara inakuja lini? Wanasema anapokuja jenerali kupumzika, Mkibagara itakuja. Kwa hiyo watu wengi wa sisi wa Musoma vijijini tulipata bahati ya kupanda ndege mapema, kwa sababu ndege ya jeshi ilikuwa ikija kumfata ama ikimrudisha, na sisi tulikuwa tukipata lift. Kwa hiyo alikuwa hazuii mtu, alikuwa sio mtu wa kujikweza, kujikuza kwamba yeye ndiye yeye. Kwa hiyo sisi kama wazazi, kama jumuiya zetu tunamkumbuka. Lakini pamoja na shughuli kama hizi, Mheshimiwa Jenerali Msuguri akiwa katika mapumziko aliweza kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Butiama, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Butiama baada ya kustaafu jeshi. Ni watu wachache sana wenye ngazi kubwa kama jenerali akistaafu anarudi kijijini kwao na anaitumikia taifa kwa nafasi ndogo kabisa ya chini. Nafikiri katika Tanzania ndiye wa kwanza, na nadhani hakuna mwingine aliyejitokeza mpaka sasa hivi, mpaka leo. Jenerali Msuguri ndiye aliyewahi kuwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji. Hii nafasi ambazo sasa hivi zinagombewa kwa mwaka huu, ambapo leo watu wamejaza fomu wanarudisha nafasi kama hiyo, tayari Mheshimiwa Jenerali Msuguri alishafanya kazi kama hiyo. Ni Watanzania wachache, ni watu wachache sana sana sana. Nataka nionyeshe jinsi gani huyu bwana alivyokuwa mnyenyekevu, na ndio maana Mungu akamjalia kuishi maisha ya muda mrefu sana, kiasi kwamba huyu bwana amekuwa akishughulika na shughuli kama hizo. Baada ya kustaafu wenyekiti wake wa serikali ya kijiji na kuwa yuko nyumbani sasa, na mimi nilikuwa nipata nafasi ya kuwa mwenyekiti wa wazazi wa mkoa wa Mara, tumekuwa tukimtembelea kuchota busara kwake, na akakubali kuwa mshauri wetu sisi kama jumuiya ya wazazi ya mkoa wa Mara. Na ndiyo maana jumuiya ya wazazi ya mkoa wa Mara imekuwa ikifanya vizuri katika medani za kisiasa. Jana tulikuwa tukiyapata, kwa kweli sasa taa imezimika, lakini tunajua Mungu atatujalia mtu mwingine ambaye yeye ataweza kutushauri. Tumeumia sana kuondokewa na baba yetu mzazi ambaye alikuwa akitusaidia katika shughuli mbalimbali za kiserikali. Ndugu yetu Jenerali Msuguri, pamoja na mambo mengine, alikuwa ni mtu wa watu. Sisi mara ya mwisho tumemtembelea mimi na mheshimiwa mmoja hapa, ndugu yangu mjumbe wa kamati ya utekelezaji Bwana Nyihita, tukamtembelea nyumbani kwake na tukampelekea tuzo ya wazazi ya kuwa kiongozi mkubwa wa wazazi.
ya kuwa kiongozi ambaye anatushauri vizuri ili tuweze kusonga mbele. Kwa ujumla, sisi tunawaombea familia yake, tunaombea majeshi, tunaiombea jamii na wazazi wote kwa ujumla, ili tuendelee kumwenzi kwa vitendo alivyokuwa akivitenda Jenerali Msuguri. Mambo ya jeshini, wanajeshi wanajua kazi kubwa aliyoifanya, lakini sisi tunajua kazi kubwa aliyoifanya ndani ya jamii.
Moregasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara nchini Tanzania.
Kwa hiyo tumeondokewa na kiongozi shujaa.
Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa usafiri ni uhakika. Ewe mzazi, bado hujachelewa. Sasa mlete mwanao Moregasi English Medium School apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi moja kwa moja kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision chenye usajili namba IAE mkwaju ASEP mkwaju 0876 kinawatangazia bado kinaendelea kutoa nafasi kwa watu wote ambao wako tayari kujifunza masomo ya ufundi kwa kozi mbalimbali zitolewazo hapa kama ufundi cherehani, saluni and beauty, yani mambo ya urembo yenye fursa nyingi kwa sasa, lakini pia basic computer, computer repair and maintenance, computer graphics pamoja na secretarial course. Fomu za kujiunga bado zinapatikana. Unaweza kutembelea ofisi za World Changer Misitu, lakini pia World Changer First Aid Clinic. Fomu za kujiunga zinapatikana kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Kituo cha ufundi cha World Changer Vision kinapatikana Mugumu Serengeti, kata ya Morotonga. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga namba hizi 0782 85 41 02 au 0782 59 94 65 au 0674 03 71 86. Wote mnakaribishwa.